Ewana, filamu ya Heat kwanza kabisa imeegemea upande wa story ya ukweli. Hii tunaita true story. Ni moja kati ya picha ambayo ni true story. Story hii inamhusu Neil McCauley ambaye yeye anajaribu kuhesabu baadhi ya kesi za uhalifu na anajaribu pia kumuingiza jamaa fulani hivi anaitwa Alcatraz ambaye ni mmoja kati ya mtu alikamatwa pia na alikuwa anahisiwa kama ni mmoja kati ya wahalifu pia akihusika na Detective Chuck Adamson mwaka 1954, 64. Wana mwaka 1964, 61, ukiachana ile mwaka 1964, tunarudi nyuma kabisa mwaka 1961 ambapo McCauley alikuwa ni mmoja kati ya mtu aliyekuwa anasafirishwa kutoka Alcatraz hadi McNeil, ambapo alitajwa katika filamu hiyo mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni hatari sana waliofanya uhalifu, waliokuwa wamepanga kufanya uhalifu ile mwaka 1962, na moja kwa moja katika uhalifu waliofanya ilikuwa ni hatari. Nimekwambia hii picha imebase katika true story, ndio maana imejaribu kubase sana katika miaka, huku ikiwa imeanzia mwaka 1961 hadi mwaka 1964. Kama nilivyokujuza. Filamu hii ni ya Kimarekani ya mwaka 95, japokuwa imebase katika historia yake ya mwaka 64, 61, 62 imebase. Iliandikwa na kuongozwa na Michael Mann na ni moja kati ya picha ambayo ina waigizaji mbalimbali wakiwemo Al Pacino na Robert De Niro pamoja na Tom Sizemore. Pia Jon Voight amehusika, Amy Brenneman, Ashley Judd na Wes Studi wote wametumika. Ilitoka tarehe 15 Disemba mwaka 1995 huko Marekani. Ni moja kati ya picha kali kabisa ambalo ukijaribu kutazama lipo vizuri na limekaa kibomba bomba. Ana mimi sina ziada kwa leo, na hii ni Film Review. Unaitwa Jason Report. Tukutane muda na wasaa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.